Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekutana na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bella na kuzungumza naye kuhusu maendeleo ya miradi inayohifadhiwa na benki hiyo. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bella Bird na kuzungumza naye kuhusu maendeleo ya miradi inayohifadhiwa na benki hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Bella amesema miradi iliyotekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia hapa nchini imefikia thamani ya shilingi trilioni 10 na kwamba maendeleo ya miradi hiyo ni mazuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli Oktoba 9, 2018 amekutana na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bi Bella Bird na kuzungumza naye kuhusu maendeleo ya miradi inayofadhiliwa na benki hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Bi Bella amesema miradi inayotekelezwa na ufadhili wa Benki ya Dunia hapa nchini imefikia thamani ya shilingi trilioni 10.186 na kwamba maendeleo ya miradi hiyo ni mazuri. Bi Bella Bird ameongeza kuwa kwa sasa wanakamilisha maandalizi ya ufadhili wa miradi mingine inayohusu sekta elimu, hasa elimu ya awali na sekondari itakayogharimu shilingi trilioni 1.357 na kwamba maandalizi hayo yatakamilika mwezi ujao. Anasema kwa hiyo nimekutana na Mheshimiwa Rais Magufuli kuzungumzia maendeleo na miradi hiyo na kwa ujumla maendeleo ni mazuri, amesema Bi Bella Bird. Hiyo ni taarifa juu ya Rais Magufuli kukutana na bosi wa Benki ya Dunia. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na mkurugenzi wa mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bi Bella Bird na kuzungumza naye kuhusu maendeleo ya miradi inayofadhiliwa na benki hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Bi Bella Bird amesema miradi iliyotekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia hapa nchini imefikia thamani ya shilingi trilioni 10 na kwamba maendeleo ya miradi hiyo ni mazuri. Katika taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, Rais Magufuli kutana na kiongozi huyo na kuzungumza mambo mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wanaendelea. Katika hilo, Bi Bird ameongeza kuwa kwa sasa wamekamilisha maandalizi ya ufadhili wa miradi mingine inayohusu sekta ya elimu, hasa elimu ya awali na sekondari, itakayogharimu shilingi trilioni 1.357 na kwamba maandalizi hayo yatakamilika mwezi ujao. Kwa hiyo nimekutana na Mheshimiwa Rais Magufuli kuzungumzia maendeleo ya miradi hiyo na kwamba ujumla maendeleo ni mazuri, amesema Bi Bella. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, 9 Oktoba 2018. Kushukuru sana, mimi naitwa Salum Yasin. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.